Waandishi wa habari, kama ilivyo ada yetu, huwa tunawakumbusha vigezo ambavyo tunaviangalia wakati tunapanga bei hizi za mafuta kila mwezi. Cha kwanza ni wastani wa mwenendo wa bei hizi katika soko la dunia kama Platts quotations, lakini pia huwa tunaangalia gharama za uingizaji wa mafuta katika bandari ya Tanga na wakati mwingine Dar es Salaam. Halikadhalika huwa tunaangalia mabadiliko ya fedha za kigeni zinazotumika kununulia mafuta haya. Pia tunaangalia gharama za usafiri, bima na premium mpaka mafuta yanafika Zanzibar. Halikadhalika huwa tunaangalia kodi na tozo za serikali pamoja na faida kwa uuzaji wa jumla na rejareja. Baada ya kuzingatia vigezo hivi, ndipo ZURA hupanga bei za mafuta, ambapo kwa mwezi Oktoba bei zitakuwa kama ifuatavyo. Kwa mafuta ya petroli, bei ya mwezi Septemba 2025 ilikuwa ni shilingi 2943. Bei ya mafuta ya petroli kwa mwezi Oktoba itakuwa shilingi 2809, imepungua shilingi 134 sawa na asilimia 4.55. Kwa upande wa dizeli, bei kwa mwezi Septemba ilikuwa shilingi 2993. Bei kwa mwezi Oktoba itakuwa shilingi 2944, imepungua kwa shilingi 49 sawa na asilimia 1.64. Lakini bei ya mafuta ya taa kwa mwezi Septemba ilikuwa shilingi 3000 na bei hiyo itaendelea kwa mwezi Oktoba ya shilingi 3000. Kwa upande wa mafuta ya ndege, bei ya mwezi Septemba ilikuwa shilingi 2502. Kwa mwezi Oktoba bei itakuwa shilingi 2343, imepungua kwa shilingi 159 sawa na asilimia 6 nukta sawa na upungufu wa asilimia 6.35. Naomba kurudia bei za mwezi Oktoba. Kwa upande wa petroli, bei ya mwezi Oktoba itakuwa shilingi 2809. Bei ya dizeli itakuwa shilingi 2944. Bei ya mafuta ya taa itaendelea kuwa shilingi 3000 na bei ya mafuta ya ndege itakuwa shilingi 2343. Tunashukuru alhamdulillah, kwa sasa Zanzibar tuna uwezo wa kutosha kwa kiasi wa uhifadhi wa mafuta, ambapo takriban tuna uwezo wa kuhifadhi karibu lita milioni 39 kwa hifadhi zetu zote kwenye bohari zetu zote. Ni kiwango cha wastani na tunapambana ili tuna kiwango kizuri zaidi. Kwa hiyo hilo kwanza tunashukuru, tunaishukuru serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya rais wetu Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi ambaye ameweka mazingira mazuri ya wawekezaji na ndio amesaidia katika maeneo haya, na tunashukuru pia tuna wawekezaji wengi wengine wapo katika hatua nzuri ili tuweze kuwa na hifadhi kubwa zaidi. Hifadhi pia itatusaidia kwenye kuwa na uhakika wa huduma, lakini pia mwisho tutaweza kukabiliana vizuri na masuala ya gharama, na ndio maana tunakuta hizo changamoto hazijitokezi sasa hivi kutokea uhaba na vitu kama hivyo. Lakini pia tumebadilisha mwelekeo kwa sasa, tulikuwa tunapata changamoto kwenye bandari ya Dar es Salaam, kuna mahitaji makubwa ya kushusha mafuta pale, meli kubwa zinakuwa zinashusha, wakati mwingine tunapata changamoto ya kupakia. Kwa sasa tumepata ushirikiano mzuri kutoka kwa wenzetu bara. Kwa hiyo sasa hivi mafuta tunachukulia Tanga ambapo hakuna foleni sana, kwa hiyo tunapata kwa wepesi zaidi. Kwa hiyo tunashukuru na wao, tuna ushirikiano mzuri sana na wenzetu, na yote hii ni kupitia muungano wetu. Kwa hiyo tunashukuru na tunafarijika kwa kweli. Lakini kuhusu swala la uwepo wa uuzaji wa mafuta nje ya vituo vya mafuta, hili kwa kweli liko nje ya mamlaka yetu, na ndio maana sisi tutaendelea kuwahimiza wananchi kununua mafuta katika vituo vya mafuta ili wanapopata changamoto tuweze kuwasaidia. Unaponunua nje ya kituo cha mafuta, kwanza hatuna uhakika na ubora wa mafuta yale, hatujui yamechanganywa na nini, kwa sababu hatupati nafasi ya kwenda kuyakagua au kujiridhisha ubora wake. Kwa hiyo ndio maana tunahamasisha sana wananchi wasitumie mafuta yanayopatikana nje ya vituo vya mafuta. Lakini pia kuna swala la usalama, uhifadhi wake haupo kitaalamu, unaweza likatokea lolote. Kwa hiyo pia tunawahimiza sana wananchi wasijihusishe na masuala hayo. Tunaamini wananchi wanaweza kusaidia kwa kiwango kikubwa sana kuondosha masuala yale, kwa sababu ikiwa hawaendi kununua zile bidhaa, manake wale wataacha kuuza moja kwa moja. Kwa hiyo ndio maana mara kwa mara nadhani mmekuwa mnatusikia tunawahimiza wananchi kwa sababu ya usalama wa vyombo vyao, lakini pia na usalama wa mazingira yao. Wakiruhusu ile shughuli iendelee, wataendelea kuhifadhi mafuta mengi Kinyume na taratibu za kiusalama. Linapokuja kutokea tatizo lolote, athari inaweza ikawa kubwa zaidi. Kwa hiyo tunanasihi sana wananchi wasinunue mafuta yale na hayana uhakika wa ubora pia.